Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Tuna wakati mzuri wa kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwa kuwa tuko rohoni na neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Ndio sababu tunamhitaji Roho Mtakatifu ili aongee nasi. Ninakwenda kushiriki na wewe ujumbe ambao utakuwa na kichwa cha somo kinachosema lijue na ulitumikie kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Tupo kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu, na kusudi la mwenye kutumikiwa ni sharti lijulikane na mwenye kutumikia. Bwana asifiwe. Aha. Ukiwa mtumishi uko mahali ambapo unatakiwa kutumika, basi sharti ujue utumishi wako, kama umetumwa kwa ajili ya kazi gani, na hilo hautalijua mpaka ujue yeye anayekutuma na ujue ulichotumwa na ujue nafasi yako katika ule utumishi. Hivyo ndivyo kusudi la mwenye kukutuma na kusudi la utumishi wako utatimizwa pande zote mbili, na kila mmoja atafikia katika lengo. Ninaomba sasa tusikie maneno ya Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 10. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili, kisha nitasoma mstari wa 17 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mstari wa 17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu alitaka kwenda mahali, alikusudia kwenda mahali, na kule alipotaka kwenda, alitaka kwenda kufanya kitu ambacho wale waliotumwa hawakukijua, ila walisimama katika nafasi yao kama watumishi. Bwana asifiwe. Lakini walisimama katika nafasi yao kama watumishi kwa sababu walimjua aliyewatuma na walijua kitu ambacho anataka aliyewatuma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu alibaki akawatuma waende, lakini waende katika kila mji aliyokusudia kwenda mwenyewe. Alikusudia ile miji waliokwenda, alikusudia aende mwenyewe, lakini wakati huo hakwenda, ila aliwatuma watu waende kule alikokusudia kwenda. Bwana asifiwe. Wale watu waliporudi wakasemaje? Bwana Yesu, tulikokwenda huko tumeona nini? Mapepo wakifanyaje? Wakifanyaje? Mapepo walikuwa wanafanyaje? Wakitii. Walitii nini? Walitii kitu gani wale mapepo? Jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu wakati anawatuma waende kule walikokwenda, alikuwa katika roho akiwaombea. Bwana asifiwe. Alikuwa katika roho akiwaombea. Ndio sababu waliporudi na majibu akawaambiaje? Nilimwona shetani akianguka kama umeme kutoka wapi? Maana shetani, mtu anafikiri shetani yuko huko huko chini peke yake kuzimu, lakini shetani hata huko juu nako yupo. Maana shetani, sijui Bwana Yesu angemwonaje? Kama angekuwa huko chini angewaambia, nimemwona huko chini shetani sasa akianguka. Lakini kwa sababu shetani anaonekana alikuwa juu juu ya hao waliotumwa, na kuna uwezekano kabisa shetani ameteka ufahamu wako, na wewe unaona shetani yuko juu kuliko yeye aliyokutuma.
Utakachokiona wewe utaona kushindwa. Lakini Bwana Yesu alipokuwa akiwaombea wale watu walirudi wakisema kwamba tuliwaona watu wa mapepo yanafanyaje? Yalitii jina la Yesu. Bwana Yesu aliposema amemwona shetani ameanguka kutoka juu kama umeme, aliwaasa wale watu wasifurahi. Kwa nini? Kwa sababu mapepo wanawatii, bali wafurahi kwa ajili ya majina yao. Wale walikwenda na jina la Yesu, Yesu alibaki na majina yao. Bwana asifiwe, akiwainua mbele za Mungu mbinguni ili watimize kusudi ambalo Bwana Yesu alitaka akalifanye. Na wao kwa sababu walibeba jina la Yesu, walibeba uweza wote wa Bwana Yesu, walibeba nguvu zote za Bwana Yesu, walibeba kila kitu ambacho Bwana Yesu alikusudia au angekuwa pamoja nao angefanya, lakini kwa sababu walibeba jina la Yesu na Yesu alibeba majina yao akawakilisha mbinguni yale majina yao, kwa sababu yalikuwa ni majina ya watu wenye kutii, watu waliokuwa wanafahamu nafasi ya utumishi wao, watu ambao walikuwa wanafahamu kusudi la aliyewatuma kule mbinguni. Mungu akayatiki akasema, hawa ni watumishi wangu, na huyo shetani hapo juu ya hili anga. Bwana Yesu uko hapa chini ukiomba, na wao wako kule ulikokusudia kwenda, na mimi niko hapa kwenye kiti cha enzi. Huyu hata mahali pake hapa hapataonekana. Akaanguka mpaka chini. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu majina ya watu walioaminifu, waliowatii, waliojua kusudi la Mungu yaliwakilishwa na Bwana Yesu mbinguni. Na maombi ya Bwana Yesu hata sasa anataka kusudi lake ambalo amekutuma lililokuokoa ukatubu dhambi ukaokolewa na kuwa mtumishi wake yatimizwe hata makusudi yake. Maana Yesu leo hayuko na sisi katika mwili, lakini yuko na sisi akituombea katika roho, na ametupa Roho wake Mtakatifu. Huyo Roho wake Mtakatifu ndiye anatujulisha siri za Mungu na kutupa maarifa ambayo Mungu anahitaji tuwe nayo ili tuweze kutimiza makusudi ya Bwana Yesu kututuma. Bwana asifiwe. Nguvu ya jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu iko ndani yako. Nguvu za zilizobeba kusudi la Mungu kwa ulimwengu. Bwana Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3 amesemaje alipoomba mbele za Mungu? Anasema kwamba hao watu naombea wawe na uzima wa milele, na uzima wa milele wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, na Bwana Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana asifiwe. Hapo mbele anasema lile jina ulilonipa na mimi nimewapa. Ngoja, ngoja. Nasema kitu kuhusu jina. Bwana asifiwe. Maana wewe umepewa jina. Bwana Yesu anasema lile jina Mungu ulionipa mimi nimewapa wao. Hilo jina nimewapa wao. Jina lile walipolichukua wale watu hawakujua. Wale watu 70 walipochukua ile jina hawakufikiri kwamba kwa haraka haraka wamekwenda na Bwana Yesu mwenyewe. Na shetani na mapepo yake yalimuona Yesu mwenyewe ndani ya wale 70. Ndio maana wakatii. Kwa nini? Kwa sababu lilitamkwa jina la Yesu lenye uweza na nguvu kutoka katika vinywa vya watakatifu waliofahamu kusudi la aliyewatuma, na wao wakawa waaminifu kuchukua lile jina la kusudi lake kama lilivyo, na Bwana Yesu akadhihirika kama alivyo. Bwana asifiwe. Na nguvu za Mungu zikadhihirika kama zilivyo. Sasa nguvu za Mungu hazijabadilika. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu hazijabadilika. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe nataka nikuombee, pokee nguvu za Mungu, ulichukue kusudi la Mungu kwa kadri ya uaminifu wa Mungu, ili Mungu athibitishe kwamba anaishi ndani yako na anaishi ndani ya kanisa sasa na hata milele. Na yeye akiishi hawezi kuishi alafu asidhihirike. Hawa walikwenda. Bwana Yesu anasema ile jina Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao. Nasoma Injili ya Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi Pamoja nawe kama utukufu kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao. Bwana asifiwe. Nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndio ulinituma. Mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Bwana asifiwe. Hawa watu waliolichukua jina la Yesu walitiisha mapepo, kwa kuwa walitukuza jina la Yesu. Jina la Yesu na nguvu zake kutenda kazi ndani ya walio waaminifu, uliwatia utenda kazi ndani ya mtu aliye mwaminifu, aliyetukuza jina la Yesu katika maisha yake. Maisha yako kama yalivyo hayawezi kutukuza jina la Mungu, hayawezi kutukuza jina la Yesu usipokuwa wewe na imani kamilifu, ukawa mtiifu kwa nafasi yako, ukawa mwaminifu kwa nafasi yako, ukijua kusudi la Mungu. Bwana tusaidie. Kanisa la leo lina sura nyingine kabisa. Hawa watu watakuja kusimama na kanisa hili la leo kuja kuuliza, hivi wakati sisi tunalichukua jina la Yesu na udhihirisho wa nguvu za Mungu ukawa katikati yetu, na shetani aliyajua hayo, alipotuona sisi alimuona Bwana Yesu. Maana Bwana Yesu alipomwona shetani akianguka kama umeme kutoka juu, hakuwa pale akimkemea shetani, bali wale aliowatuma walikuwa kule wakikemea mapepo kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wale walichukua jina la Yesu kwa habari ya nguvu zake na uwezo wake, na kwa kuwa majina yao yameandikwa mbinguni, kule mbinguni walikokuwa majina yao yalipokuwa, kulitoka pressure ya kusuppress shetani kuja huko chini, na huko chini kukatoka pressure ya maombi ya Bwana Yesu na ushuhuda wa watakatifu wake waliokwenda katika shamba la mavuno. Shetani akajikuta ameanguka huko chini, akikalia moto wa watakatifu, akikalia moto wa kanisa. Na sijui shetani alisambaratikaje, na hata sasa shetani atasambaratika kwa ushuhuda wako katika maisha yako, katika maombi yako, katika utumishi wako, katika huduma yako. Sasa maswali yako hivi, unaonekana mtazamo ulionao unafanana fanana na yule nani Ezekieli. Si aliona kwa macho ya damu na nyama mifupa, na si kwamba haikuwa mifupa. Kila alichokiona Ezekieli si kwamba haikuwa mifupa, ilikuwa ni mifupa ya watu waliokufa wakaoza wakaharibika, ikabaki mifupa. Nyama zao zote zilikwisha haribika, zilikuwa mifupa ilikuwa ikingojea neno la unabii lenye nguvu za Mungu kutoka kwa kinywa cha mtu aliyemwamini Mungu, akalichukua jina la Mungu lenye kunena unabii wa mambo yatakayokuwako yatakayokuja, ili amtukuze Mungu. Alipotamka kwa agizo lililobeba kusudi la Mungu kwamba ile mifupa inaweza ikaamka tena, akatamka kwa imani. Bwana asifiwe. Ile mifupa ikafanyaje? Ikaamka, likawa jeshi kubwa, na ile jeshi likawa hai. Hivi sasa hivi ndani yako wewe unaisikiliza, ndani yako kunaona nini? Ndani yako kunaona nini kwa habari ya maisha yako ya kiroho, kwa habari ya maisha yako ya kiuchumi, kwa habari ya maisha yako na afya yako, kwa habari ya maisha yako na utumishi ambao Mungu amekupa, kwa habari ya maisha yako na safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hiyo safari nimemuuliza Elia, amekwambia nilijiombea nife. Wako watu mnaishi maisha ya kukata tamaa kiasi kwamba sasa kule mbele unakotakiwa uende ili utimize kusudi la Mungu, hutaki kuangalia na kuona kusudi la Mungu, unajiombea kwamba hapa ndipo panatosha, hapa ndipo ndio hali yako ilivyo. Sio kwamba unajiombea ufe. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa ufe kweli. Ukijikatia tamaa ukaona hivi ndivyo ulivyo na ndivyo utakavyokuwa, ni sawa sawa na mtu anajiombea afe. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Ukifika mahali ukisema kwamba hapa hiyo ndio hali yangu na hivyo ndivyo nilivyo, mimi nitafanyaje? Unadhani kutoka hapa mimi naweza nikafanya tena zaidi ya hapa?
Siwezi tena kufanya chochote zaidi hapo. Ni sawa sawa na mtu aliyejiombea afe. Bwana tusaidie. Elia alifika mahali akajiombea afe. Kwa nini? Kwa sababu kamuona shetani anamfukuza, anasema na mimi nitakuua kama ulivyoua wale manabii. Lakini alifanya Mungu akamletea chakula na maji anywe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi lake la kumtumia Elia ili aende akapokee maagizo huko baada ya siku 40. Bwana asifiwe. Siku 40 za kusafiri kwako ili ukatimize kusudi la Mungu bado zinaendelea, hazijafikia mwisho, zimeanza. Na kwa sababu zimeanza na wewe unatembea katika siku hizo, ni sharti ulijue kusudi la aliyekutuma. Wale watu 70 waliporudi wale watu 70 walichokiona kwamba shetani mapepo yalikuwa anawatii, si kwamba maana yake walimaliza kusudi la Mungu, bali wale watu walianza kusudi la Mungu. Kwa nini? Bwana Yesu alipowatuma alikuwa anawapa jaribio kwamba je, nikiwa katika mwili hivi huku nikikaa na kuwaombea na watu wakienda kuniacha mimi hapa, je, kule watafanya yale ambayo nimeagiza na nguvu zangu ziko pamoja nao, washuhudie wao kwamba mimi siwezi kuwaacha hata kama niliombana nao kwa mwili, nguvu zangu zitatembea pamoja nao kwa kuwa wamelibeba jina langu, na mimi nikiwa hapa nikiwaombea hao watu watarudi wakishuhudia kwamba hata kama niko hapa leo, Yesu yuko mbinguni, bado yuko hapa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, na nguvu zake ziko vile vile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anatuhitaji sisi kama kanisa la Mungu, anahitaji wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtu ambaye kwa neema umeokolewa. Jamani, tumeokolewa kwa neema, lazima mfahamu kwamba hapana hata mtu mmoja aliyenunua wokovu na hapana hata mtu mmoja aliyenunua tumaini la uzima wa milele, ila ni kwa neema. Bwana Yesu ametupa neema ya kumjua yeye na nguvu zake, kumjua Mungu na upendo wake ambaye alimtoa Bwana Yesu ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa jinsi hiyo, Bwana Yesu anataka aone siku zetu za utumishi tunajitambua. Siku za utumishi wako unajitambua kwamba unatumikaje, unatumikiaje, Mungu unaotumika umelibeba jina gani, na hizo nguvu za hilo jina la Yesu ni sharti zidhihirike kupitia katika utumishi wako. Wale watu hawakwenda kwa majina yao, mapepo yakawatii, walikwenda kwa jina la aliyewatuma. Wewe unapoishi maisha yako unaishi kama mtu uliyetumwa na nani? Kama mtu uliyeokolewa na nani? Kama mtu unayemwamini nani? Kama mtu mwenye tumaini gani katika maisha yako? Tumaini ulilonalo katika Kristo na likupe ufahamu kwamba ziko nguvu za Mungu za kushinda kila jambo ambalo unaona kwamba haliwezekani. Mwaka huu jamani, ni mwaka wa kuongezeka viwango vya imani yetu, ni mwaka wa kuongezeka kila kitu ulichonacho kutoka pale kilipo, ili baada ya mwaka huu kila mmoja ashuhudie kwamba ameongezeka kwa kiwango gani katika utumishi wake, katika maisha yake, katika kila ambacho Mungu amemtuma. Sasa ikiwa hakuna kitu ambacho umeongezeka, na kuombea hivi sasa ili uongezeke. Bwana asifiwe. Tusimame, tusimame, tusimame. Wewe kama huna hitaji maalum usije hapa mbele. Kama una hitaji maalum unasema, mchungaji, naomba niwekee mkono, ninahitaji nguvu, ninahitaji nguvu, maana hata sielewi naongezekaje mimi. Mbona kila wakati najiona kama vile nina udhaifu fulani tu, kila nikitaka kufanya hivi naona haliwi, na inapotokea kwamba ninachokiomba au ninachokitumaini hakuna, basi nasikia kukata tamaa, na ninapokata tamaa naona kabisa nakata tamaa kinyume na mapenzi ya Mungu, na ninapokata tamaa kinyume na mapenzi ya Mungu, hilo jina la Yesu nililobeba haliwezi likaangusha shetani. Sasa naomba niombee mchungaji, ili kwamba hata Bwana Yesu na hata wewe unaponiombea, basi shetani aonekane akianguka, maana iko shetani kashika vitu vya maisha yako, kashika vyenyewe hivyo kama vile kavishikilia huko, lakini kwa maombi haya shetani aanguke kama umeme. Bwana asifiwe. Aachilie familia yako, aachilie uchumi wako, aachilie huduma yako, aachilie kila kitu, akuachie. Tupate chorus ya kumwabudu Mungu, ili wale wanaokuja kwa maombi maalum waje hapo mbele, na wale wengine ambao hawana maombi maalum mtabaki huko nyuma, ili tuweze kuomba pamoja na hawa.
Uongezeke Yesu, Mimi nipungue, nipungue, wewe uongezeke.
Nyosha mikono yako juu sana, mwambie Bwana Yesu, mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Mwambie Bwana Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Utakapoongezeka
wewe nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke, uongezeke, Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ongezeke Bwana, ongezeke,
mwambie Bwana Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke.
ongezeke, ongezeke
Wewe ongezeke.
sana.
Ili shetani aanguke au chini ya miguu yako.
Mimi nipungue,
Baba Yesu, tunahitaji kuongeza mwaka huu ni mwaka wa ongezeko.
wewe uongezeke.
Yesu akiongezeka anaongezeka pamoja na waliopungua.
Yesu, uongezeke Yesu,
Yesu anaongezeka na waliopungua.
uongezeke
Hayo hawai kupungua mbele za Yesu, lakini Yesu anaongeza yeye mwenyewe sawasawa na makusudi yake.
sana.
Haleluya.
Nipungue, wewe uongezeke.
Sema pamoja nami maneno haya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa nimelibeba jina lako lenye uweza na nguvu, lenye upendo na uaminifu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa nimelibeba jina lako lenye uweza na nguvu, lenye upendo na uaminifu.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa ulipowatuma watumishi wako 70, mapepo yaliwatii kwa kuwa walibeba jina lako.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa ulipowatuma watumishi wako 70, mapepo yaliwatii kwa kuwa walibeba jina lako.
Bwana Yesu alijitiisha katika kusudi lako, na wewe Bwana ulipowaombea, hakika shetani alianguka kama umeme.
Bwana Yesu, walitiisha katika kusudi lako, na wewe Bwana ulipoombea, hakika shetani alianguka kama umeme.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa shetani na uongo wake na hila zake ameshika baraka zangu, ameshika kusudi lako ndani yangu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa shetani na uongo wake na hila zake ameshika baraka zangu, ameshika kusudi lako ndani yangu.
Nami Yesu ninaomba nipungue, ili maombi yako na uaminifu wako uliobeba kusudi lako umwangushe shetani katika afya yangu, katika familia yangu, katika uchumi wangu, katika masomo yangu, katika huduma yangu, katika utumishi wangu.
Na Yesu, ninaomba nipungue ili maombi yako na uaminifu wako uliobeba kusudi lako umwangushe shetani katika afya yangu, katika familia yangu, katika uchumi wangu, katika masomo yangu, katika huduma yangu, katika utumishi wangu.
Ee Yesu, ninakushukuru kwa kuwa kuanzia sasa shetani hataendelea kukaa hapo juu, bali atawekwa chini ya miguu yangu.
Ee Yesu, ninakushukuru kwa kuwa kuanzia sasa shetani hataendelea kukaa hapo juu, bali atawekwa chini ya miguu yangu.
Maana Yesu, wewe una nguvu, una uweza, una mamlaka, utukufu ni wako.
Maana Yesu, wewe una nguvu, una uweza, una mamlaka, utukufu ni wako.
Endelea kuomba Mungu na kuendelea kukuombea Mungu.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu.
Kukuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa Baba, ninamkabidhi mikononi mwako Mungu, ninakusihi Bwana, mpokea sawa neno lako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya huyu kijana, nakushukuru Mungu Baba na wewe zako, mpokea sawa neno lako katika jina la Yesu. Baba, asante Mungu, nakusogeza mbele zako kijana huyu, ninakushukuru Bwana, kupokea sawa neno lako katika jina la Yesu. Kwa ajili ya huyu, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakusihi Bwana kumpokea sawa neno lako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya binti huyu, ninamkabidhi mikononi mwako. Tazama Bwana amekuwa mwaminifu mbele zako, kulibeba kusudi lako, mpe kupokea sawa sawa neno lako katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya binti huyu, namkabidhi mikononi mwako Mungu, ninakusihi Bwana Baba, angalia uaminifu wake, angalia upendo wako kwake Baba, katika jina la Yesu, mpe kupokea sawa neno lako katika jina la Yesu. Asante Mfalme kwa ajili ya huyu binti, ninamkabidhi mikononi mwako Mungu, nakushukuru kwa maana naamini kwamba umeuona uaminifu wake, mpe kupokea sawa neno lako katika jina la Yesu. Asante Mfalme kwa ajili ya kijana huyu, namkabidhi mikononi mwako, ninakushukuru maana Bwana umeona uaminifu wako ndani yake. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kupokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mfalme kwa ajili ya kijana huyu, namkabidhi mikononi mwako Mungu, nakushukuru kwa maana naamini kwamba Bwana pamoja naye Asante kwa kupokea Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru maana Bwana, tazama amekuwa iongezeke, basi ongezeka pamoja naye katika jina la Yesu. Mungu, nakushukuru Baba kwa ajili ya mkono wako, ongezeka, maana wewe umeongezeka ndani yake. Baba, kadri ya ukubwa Baba, ukishukuru mwisho wake Baba, ukufundishe Baba yangu na Mungu wangu, hata Baba kwa huyo nakushukuru kwa maana amekuwa mwaminifu naye Bwana, tazama amejitiisha chini ya mkono wako, mkono wenye nguvu Baba, katika madhara yake basi kama Baba, uongezeke ndani yake, uongezeke pamoja naye, ili Mungu wa Israeli katika jina la Yesu, udhihirishe sifa yako katika jina la Yesu. Haleluya. Asante. Sema pamoja naye, Bwana Yesu, asante, ninakushukuru, nimepokea nami naamini kwa moyo mkuu sawa na neno lako, maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu.
Nimepokea nami naamini kwa moyo sana neno maana wewe ni
Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, asante, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa wamesimama, Mungu mbele zako na mbele ya madhabahu yako, ninakushukuru maana umesema nao kama ambavyo unatuma wale 70 nao wamerudi na ushuhuda. Baba, naomba hawa wamerudi na ushuhuda kwamba hakika wameona shetani ameanguka kama wametiisha mapepo kwa jina lako, kwa jina lako wametiisha kila kitu kilikuwa katika maisha yao. Na nibariki jina lako Mungu, naomba ulinzi, naomba wafunike kwa upendo wako, uaminifu wako na baraka zako Bwana Mungu, utakapofika kwa utukufu wewe katika maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo naomba tuseme amen. Haleluya.